Anaingia kaburini anasema leta kisu, baada ya maiti kuweka. Ndugu zetu wengine anasema Waislamu maiti wakati anaweka ndani wanamkata wanakula utumbo wake eti, maana anauliza kisu. Ile watu wasipate shubha hii, uelekeze hii mfungo ya sanda, maana kama kufungua ile sanda, kufungua ile kamba, naona haifunguki, leteni kisu. Bali wengine akaniambia siku moja Sheikh, mwanafunzi wangu mmoja, tauja jina lake, kama miaka 10, Sheikh, mimi niko ndani ya kaburini hapa, watu kisu hawana, nifanyeje? Ni kaburi Sheikh, nakwambia ni kaburi hapa ndani. Mwambie kisu ya nini? Sio lazima nitoboe hapa maiti sikio hii, eti wanaamini sana unakata hapa sikio lazima onekane, ile sikio auguse ardhi. Nani kasema hiyo? Nani kasema? Mwambie usikate sikio. Nakwambia sikio sio mtume asema wekeni hapa. Sawa, wekeni hapa upande wa udongo pamoja na mistirika hii sanda, unatoboa sikio ya kusaidia nini? Sikio na mto au sikio sehemu ya kupata mtu anasikia wakati yuko hai. Hakuna kama hivi ndugu zangu, kama nyinyi wengine unafanya. Maiti unazika mzika tu, usitoboe hapa. Sio leo Kiswahili yangu mpaka udhihirishe unakata sehemu ya sikio. Nani akakwambia? Hakuna dini kama hii, ni uongo hii, katika dini haipo. Sasa watu wengine hawasomi dini.